Hawapendi, lakini itabidi wazoee na nini. Hivi ukiwa unazungumza hizo moment, hakuna namna yote ambayo unagombana na Juma?
Kiukweli pale tunapokuwa kazini tunakuwa very natural kwa sababu ndo kazi nataka iwe vile, ila haijawahi kutufanya tupishane. You understand? Juma yeye yupo Wasafi, ana support Wasafi, which is good. Mimi hapa na support HARMONIZE, ALIKIBA, which is another good thing. Kwa sababu tukisema kwamba wote tuna labda Juma akimzungumzia vizuri Diamond na mimi pia nizungumzie vizuri, itaboa. Yeah, kwa hiyo hatujawahi kupishana, inakuwa ni kazi, strictly kazi. Yeah.
Umesikia ngoma mpya ya Chibu?
Ya Chibu ya unachezaje?
Eh.
Yeah, nimesikia.
What's your comment on that?
It's a good song. Ni ngoma kali. Chibu tumemzoea yeye kutoa hit song za kuchezeka kwenye maclub, pubs na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngoma nzuri. Ukizingatia sasa hivi ni kipindi cha sikukuu. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanabeza na nini, wanasema ngoma sio kali na nini.
Sasa kama ngoma sio kali na wao pia waimbe za kwao. You understand? Anafanya kitu kizuri.
Eh.
Yeah.
Mwaka huu 2021 unauonaje kwa msanii HARMONIZE?
HARMONIZE tulitegemea kwamba pengine angefeli kwa watu wengi, sio sisi, lakini kwa watu wengi ambao labda walikuwa wanatamani kwamba angedondoka. Kwa hiyo yeye kutimiza mwaka mmoja na Konde Gang yake ni achievement kubwa. Umeona, Diamond is very strong kwenye music industry. Unapotoka kwa Diamond alafu unaupiga mwingi kama HARMONIZE ni achievement kubwa. Kwa hiyo tunamtakia heri aweze kufanya vitu vikubwa zaidi kwa mwaka unaokuja.
Bana, picha ya jana ilizua kama gumzo na nini, nikajua tu kwenye ICU kuna namna yote ambavyo mnaweza mkaizungumzia. Kwanza ile picha mmeshai discuss na nini?
Hatuja idiscuss kivile, ni picha ambayo hatujaitegemea, lakini inaonyesha kwamba anything is possible kwa sababu tuliona clips za ALIKIBA akiwa anamdeny HARMONIZE kwamba sio rafiki yake na wajuani. Kuwaona kwenye picha moja inaonyesha kitu. Tumeona kina BURNABOY na WIZKID wanasapotiana, kina Davido walikuwa ni watu ambao hawapendani na ni washindani. Kwa hiyo tutegemee picha sasa ya ALIKIBA na Diamond.
Tutegemea picha.
Ya ALIKIBA na Diamond.
Wewe unajisikiaje kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport muziki? Pesa. Unaona ile picha
Tunaona kwamba ile picha ina favor zaidi HARMONIZE kwa sababu ALIKIBA ni mkubwa kuliko HARMONIZE. Kwa hiyo yeye kuweza kupata ile picha ni achievement nyingine nzuri kubwa kuelekea mwisho wa mwaka. Yeah, kudos to him.
Za ndani kidogo. We tuseme ndo king wa umbea. Utakuwa na za ndani kidogo. Nasikia bwana kaka yetu aliomba kuperform bure kule. Kuna show pale eh.
Nani HARMONIZE? Hata kama kaomba kuperform bure ni sawa. HARMONIZE kuperform kwenye concert ya ALIKIBA ni kitu kikubwa. ALIKIBA ni mkubwa kuliko HARMONIZE. Na HARMONIZE anajaribu kuprove kitu. Kwa hiyo kama amelipwa au ameperform bure, it's all good. Yeye anatengeneza brand. Yeah.
ALIKIBA ni mkubwa kuliko HARMONIZE how?
Yeah, ALIKIBA ni mkubwa kuliko HARMONIZE.
According to your view.
In all ways, miaka kwenye game, ukubwa wa fan base, branding wise, kila kitu. Yeah.
Tutegemee leo QWISA atatunza mitonyo fulani na nini?
Sasa kuna mtu ambaye anaweza kumzidi Irene Uwoya kwenye tunzo. Yeye ndo queen of tunzo. So we are here just to enjoy siku yake and kwa sababu kila kitu ni bure. Kwa hiyo si hapa kazi yetu ni kuenjoy tu.
Kweli hatujachangishwa?
Yeah. Ah, no, hatujachangishwa.
Kweli.
Everything is free. Amefanya kitu kikubwa. Yeah.
Tutegemea usiku labda pengine na wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao umehudhuria kwenye siku ya nini?
Kwanza mimi hapa sio mtu wa crowd na ndio maana kwa sehemu kama hii sikai kwa muda mrefu. Na tegemea mimi nampenda sana kama team IC. Tunamshukuru sana kwa kutusupport, atusamee tulipokosea. Na tupo hapa kwa ajili ya kumdondosha lakini kumbuild na hapa kubwa zaidi. Tunawashukuru sana. Mwezi wa tatu mwakani tutakuwa tunatimiza mwaka mmoja anniversary yetu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutusupport, kutupokea kwa haraka zaidi. Yeah, hivyo.
Lakini nasikia kuna baadhi ya shosho mmezifunga hapa katikati.
Show gani?
Shosho kama za design ya ICU. Watu wameacha kufanya kwa sababu akina QWISA wanafanya vizuri.